Seriously, uliamua yani hautaoa hata kundate. Unajua mwanaume anaweza kaa bila kuoa, lakini at least unakuwa na kasichana kale. If band goes, unajua ako katanini.
Kwani maisha yangu siku hizi imegeuka pilipili? Sababu pilipili usioile inakuwazia nini? Anyway, sababu umeamua ni hivyo, wacha nikwambie ukweli. Mimi saa hii I am happy, yani nimefurahi tu, yani ni kama mbingu zilifunguka, mvua ya mapenzi ikaanza kuninyeshea. Sijui kama una
Uko na mtu. Ndio maana siku hizi naona umeanza kukua msafi safi.
Wacha, wacha. Ai we wacha bwana. Sasa kwani hivi
Hapana, najua kuna venye siku hizi umekuwa msafi.
unaharibu.
Unaoganga ukihope mtapatana. Ni nani? Ni nani?
Ai.
Ni nani?
Anyway, mi niko na baby anaitwa Marcela. Marcela msichana ya nyumbani.
Marisela. Nkai.
Kwanza mi kitu yenye inanifurahisha na yeye ni baby very convenient.
Eh.
Ushaipata very convenient baby?
Mimi sielewi convenient ni nini.
Yaani convenient ni yeye ananitafuta masaa yenye yeye anataka. Sio wakati mimi namtaka.
Eh.
Yeye wakati yeye ananihitaji ananitafuta.
Eh, anakupata tu hivyo.
Yeye kwanza ikifika kitu kama saa 4:30 usiku ananipigia ananiuliza uko wapi my baby? Namwambia niko kwa nyumba, nastukia. Ah, ndio hiyo nkaondoka.
Anakuja tu.
Kwanza hata kitu yenye inanifurahisha sana.
Kai. Eh.
Unajua mimi weekend sana sana naenda kupenda kuwatch fuda ama kucheza pool. Sasa ye hiyo masaa ananiambia mimi hata nisimpige kwa sababu mama yake ni MSDA na alafu hiyo SDA yao ni hii mpya.
Eh. Eh.
Yenye wanaenda kanisa Saturday na Sunday, sababu Sunday wako na mkutano ya wamama.
Eh. Eh.
Sasa aliniambia anga nisikuwe nampigia pigia simu sana sana weekend.
Oh. Oh, eh. Vile hao wazazi wa SDA wanakuanga strict.
Pia sasa huko aliniambia siku yenye nitaanza kulipa mahali ndio siku nitaanza kupiga simu.
Eh, ndio. Oh, hiyo ina make sense.
Na unaona sasa
Anaishi wapi? Eh?
sijui anaishi sijui anaishi wapi, lakini anakujanga kwangu.
Oh, hebu mpigie tumsalimie.
Yani hata sijui kama atasika. Unajua yeye sana sana yeye ndio, unajua wakati unapendana na mtu wewe hufai kuwa desperate.
Eh.
Yeye ndiye anafaa kukutafuta, unaona?
Eh. Eh.
Hata
Si nkai mpaka unajua namba yake kwa kichwa.
wewe.
Hiyo mapenzi imenoga. Ai, inachia inlove.
Hata ni kama ako busy, asiki saa hii.
Ashiki simu.
Asiki.
Ashikangi sana.
Sana sana yeye ndiye anapiga. Hata mimi unajua saa zingine na mreverse call, na mreverse call hasiki, alafu ananitumia pre call na anapiga tena.
Eh, ashiki simu. Eh.
So unaona yeye?
Lakini sasa huyo anaenda kanisa Saturday na Sunday.
Si ndio? Kwani unataka mtu mwenye anaenda kanisa gani?
Uko sure? Uko sure huyo si wale wa Sunday school ile ya roho?
Ile yenye hawavai nguo?
Eh.
Bado hiyo sio hiyo. Kama angekuwa hiyo si ningekuwa nishamuona tayari kwa mtandao. Nakwambia Marcela ni msichana ako na mkono mzuri. Wewe usaiona mtu mwenye anaweka avocado inaiva na hakuna hata moja yenye inaoza.
Eh.
My friend, eh?
Huh?
Mtu anapika omena bwana, anapika omena unasikia ni kama inatokea kama pilau. Eh?
Eh.
Anaweka mpaka curry powder, anaweka mpaka
Anyway, mimi tuacha. Unajua siku hizi nikicomment watu wanasemanga mimi niko na roho mbaya. Acha tu niseme I'm happy for you.
Asante. Alafu pia we nakuombea uache kusumbuka.
Sababu mimi hizo story unaniambia.
Pia mimi nakuombea dada yangu uache kusumbuka.
Ai.
Unajua kulala peke yako kama panga ya mchawi sio rahisi. Unalala nje unatandikwa na baridi huko nje.
Sasa mimi acha nikwambie, mimi siku hizi nyashu nikishiba tu hivi, mimi kausingizi kana kujanga, alafu sasa kuna joto siku hizi Kanairo. Mimi nishibe alafu nilalishe kama 500 ama 600 hivi. Ah.
Sasa mpaka anyway, naelewa.
Mimi
Naelewa. Unajua kuna mtu mwenye anasumbukanga anasema sasa mimi vile niko hapa mimi nasumbuka. Ninasumbuka kweli kweli.
yani mtu anaitwa Marcela ndio anafanya uniongelesha vibaya hivyo.
Hakuna. Usiongee. Unajua wewe uelewi. Yani uelewi. Yani mbwa ai bwana.
Najua uko in love. Ona unafanya mpaka hivi.
Wewe wacha unaharibu.
Ah! Unainua miguu hivi.
Wewe pana unaharibu.
Uko in love.
Sasa unajua nyinyi ndio wale watu wenye wanasema ati I hope it lasts.
Ngai, ngai, ngai.
My friend, it lasts mpaka ushtuke.
Eh, itarust.
Yani mimi yani
Ah, we sasa enda. Enda ukatafutia msichana wako, enda ukatafutia msichana wako pesa.
wewe wacha bwana. Nakuombea upate mtu. Uache kushughulika na maisha ya wenyewe.
Lakini shwari. Ni nani anadating mtu ajui anaishi wapi? Hey. Haki watu. Anyway, it's none of my business.